Ni dhahiri kuwa mkutano huu wa chama tawala cha Rwandan Patriotic Front umehitimishwa leo, mkutano ambao ulikuwa umeambatana na masuala mengi ikiwemo makongamano pamoja na historia ndefu ya chama hiki tangu kilipoanzishwa mwaka 1987, ambapo chama hiki kimepita mabadiliko mengi ya kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni pamoja na afya. Chama hiki kimemteua tena Rais Paul Kagame kuwa mwenyekiti kwa miaka mingine mitano.
Shimira biranshimisha.
Nataka kuwashukuru kwa imani kubwa mnayoendelea kuonesha juu yangu na kwa muda mrefu mliofanya hivyo.
Ibyo ntibisubirwaho kandi ndashyikirwa.
Kila wakati mnapoonesha imani juu yangu, imani hiyo huwa inanifanya kutafakari mambo makubwa mawili. Kwanza, faraja ya kuwatumikia kama mtumishi, na ya pili, mzigo wa jukumu kubwa mbele yangu.
Icya kabiri, iyo mwanshyizemo icyizere nk'iki buri gihe
Najihisi mwenye deni kubwa kwenu wote. Hata hivyo, nafikiri kuna jambo moja ambalo hatujafanya na ni lazima tufanye kazi kwa pamoja ili kupata ufumbuzi wake.
kandi bimaze igihe kirekire,
Tunapaswa kuhakikisha kuwa tunatafuta mtu mwingine wa kumwamini, mtu ambaye anaweza kuyatekeleza yale yanayowafanya muendelee kuniamini na kunichagua mimi.
harimo ibintu bibiri: harimo kwishimira icyizere, imirimo, haboneka undi wakora nk'ibyo muntorera gukora.
Baada ya wanachama hawa ambao wameketi kwa siku mbili kumpa ridhaa tena mwenyekiti wao, walikuwa na maoni tofauti tofauti, huku viongozi kutoka mataifa mengine nao wakizungumzia juu ya uteuzi wake.
Tunashukuru kwamba RPF imeendelea kuonesha kwamba kuna demokrasi ndani ya chama na ndani ya nchi. Tunachoomba sasa hivi anafikisha mwananchi mbali na tena kwenye malengo makubwa RPF inayo.
Na yale ambayo mmekusudia kuyafanya basi mkayatekeleze kwa ajili ya manufaa ya taifa la Rwanda, kwa sababu maendeleo ya Rwanda ni maendeleo ya Tanzania, maendeleo ya Tanzania ni maendeleo ya Rwanda.
Kwa ukweli kuna ambao wanatamani wawe katika nafasi hii, lakini kawaida sisi kuna majukumu yetu au kuna utaratibu wetu. Ikiwa mchezaji tunaona bado anashinda katika uwanja, hatumbadilishi. Kwa hiyo tunaona kuwa mchezaji wetu chairman bado anaweza kucheza mpira na anafunga magoli kwa wingi na tunapata matunda.
Sana ni yeye tunataka, yeye mwenyewe ndiye anaweza kuchagua mtu anaweza kumbadilisha, lakini sisi wananchi sisi ndiye tunataka aendelee atuongoze kabisa.
Waswahili wanasema kwamba safari moja huanza nyingine. Baada ya hitimisho hili la mkutano wa siku mbili na kumkabidhi kijiti mwenyekiti ambaye ni Rais Paul Kagame wa Rwanda, anaanza safari nyingine ya kuijenga nchi yake kwa miaka 5 mingine.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.